Jambo tena, ninawasalimu katika jina la Yesu. Wenu hapa Pastor Francine, na ninashukuru Mungu kwa neema hiyo ametupatia na hii kibali, maana kuwa hai ni neema ya kipekee, si kwa nguvu zetu, si kwa akili zetu, ni kwa neema ya Mungu tu. Bwana kubariki sana ambaye utafuata hili neno la Mungu, na acha tuombe Mungu. Ninakushukuru Bwana, nasema asante kwa muda kama na huu ambao umetupatia ili kwamba tuweze kulichangia neno la Mungu ambalo ni chakula cha uzima. Libariki katika mioyo ya watakaolisikiliza, linibariki na mimi pia, na zaidi ya yote Bwana Yesu, acha kila ambaye atasikia hili neno lipate kumubadilishia maisha, lipate kumwongezea kiroho, lipate kumuimarisha. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi, ninafunga nguvu za giza ambazo zinaiba neno la Mungu katika mioyo ya watu, ambayo inafanya watu kupuuzi neno la Mungu, zishindwe katika jina la Yesu, na kazi zote za ule muovu tunazinyamazisha katika jina la Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo izingire na kulinda yeyote ambaye atakayesikia hili neno. Hili neno likae ndani ya mioyo yetu, lizae matunda kwa jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuja na neno la Mungu hata tena kitabu cha Danieli sura yake ya 3 na mstari wake wa 19 mpaka tunafika mwisho wa chapter. Mimi nitasoma kwa mafupi, maana nikisoma yote video inaweza kuwa ndefu sana sana. Kwa hiyo acha tusome katika jina la Yesu. Danieli sura 3 mstari wa 19 tunaanza hapo, nasema hivi: Hapo mfalme Nebukadneza akakasirika sana, sura yake ikabadilika kwa chuki dhidi ya Shadraki, Meshaki na Abednego. Akaamuru mwako wa moto wa tanuru uongezwe mara 7 kuliko kawaida yake. Akaamuru watu fulani wenye nguvu kabisa katika jeshi lake wawafunge Shadraki, Meshaki, Abednego na kuwatupa katika lile tanuru la moto mkali. Basi vijana hao wakafungwa hali wamevaa mavazi yao, kanzu zao, kofia zao na mengine, wakawatupa katika lile tanuru la moto mkali. Kwa vile amri ya mfalme ilikuwa hali ule moto ulikuwa umewashwa ukawa mkali sana, hata ndimi za moto zikawateketeza. Sikia, ndimi za moto zikawateketeza watu wale waliowaweka Shadraki, Meshaki na Abednego ndani ya moto. Ndipo Shadraki, Meshaki, Abednego wakiwa wamefungwa wakatupwa katika lile tanuru la moto mkali. Basi mfalme Nebukadneza akashangaa, akainuka kwa haraka na kuuliza washauri wake, je, hatukufunga watu tatu na kuwatupa ndani ya moto? Nao wakamjibu mfalme, ndiyo. Kisha akawauliza, lakini sasa mbona ninaona watu wanne wakitembea humo motoni bila kuugua na wala hawazuriki, na mtu wa nne ameonekana kama ni mwana wa Mungu. Amen. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni wa ajabu, Mungu wetu anauweza, na Mungu wetu hatawahi kutuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Turuke tena tusome kidogo tu 16 mpaka 19 inasema hivi: Shadraki, Meshaki na Abednego wakawajibu mfalme, E mfalme Nebukadneza, sisi hatuhitaji kukujibu jambo lolote. Ikiwa hivyo, Mungu wetu ambaye tunayemtumikia aweza kutuokoa katika tanuru ya moto mkali. Tena atatuokoa mikononi mwako, e mfalme. Lakini hata kama haitafanyika hivyo, ujue wazi, e mfalme, kwamba sisi hatutaitumikia miungu yako wala kuiabudu sanamu Ya dhahabu uliyoisimamisha. Amen. Bwana asifiwe sana. Hili neno ninapolisoma mimi mwenyewe linanitia moyo, mimi mwenyewe linaniongezea imani, likuongezee imani na likutie moyo. Bwana asifiwe. Kichwa cha neno letu ambalo tunaendelesha leo kinasema ya kwamba usiogope, Mungu atakupigania. Na leo tunamaliza neno ambalo linasema ya kwamba usiogope wale maadui zako, mitego wanaokutegea wataianguka ndani wenyewe. Bwana turumie sana na Bwana tusaidie. Neno la Mungu linatuonyesha vijana watatu, Meshaki, Shadraki na Abednego. Hawa vijana ni rafiki za Danieli. Na hawa vijana walikuwa wote wa uhamisho ambao waliingia katika nchi ambayo sio yao, wakaishi huko, na walikuwa Waisraeli, watu ambao wanamcha Mungu, wanamjua Mungu. Na hawa vijana walipoingia katika nchi ya Babeli, nchi ambayo si yao, hawakusahau kwao ni wanani, hawakusahau wao ni wanani, hawakusahau Mungu wao, walizidi kumtumikia Mungu. Haijalishi mateso walikutana huko, shida, baraka na mengine yote walipata, lakini hawakumsahau Mungu wao. Mpendwa, ubarikiwe leo, upungukiwe, ugonjwe, usigonjwe, usimwache Mungu wako, naye hatakuacha. Basi hao vijana, ikawa wakati mmoja mfalme akasema, akatengeneza sanamu. Alipomaliza kuitengeneza sanamu, maana walikuwa watu wa kuabudu sanamu. Alipotengeneza sanamu akawaambia, sasa hii sanamu nimeiweka imara, kila mtu wa ufalme wangu ainame mbele ya hii sanamu aiabudu. Yani akaifanya iwe Mungu wao. Wao walikuwa wanaabudu ni Mungu wao, maana ni watu wa kuabudu sanamu. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli na Meshaki, Shadraki na Abednego waliposikia habari wakaamua, wakadecide kwa mioyo yao, they decided they will not worship the idol, the statue of the king. Hallelujah. Alafu maandiko yanasema ya kwamba Danieli wakaambiwa watu wote wakusanyike na watapiga firimbi, baragumu, watapiga vitu vya kulia, vya kufanya kila mtu aweze kusikia. Akasema kila mtu anaposikia ainame chini na kuabudu sanamu ya mfalme. Basi sheria ya mfalme wakati huo, mwenyewe alikuwa hatii sheria ya mfalme, alikuwa na uawa na tupa katika moto. Maandiko nasema Meshaki, Shadraki na Abednego waliposikia walisimama kwa zamu, walisimama kwa decision zao, ama walisimama kwa nani, kwa imani yao, walikataa kuchange. Mbona wewe umechange imani yako? Mbona wewe umeyumba yumba juu ya jaribu kidogo tu umekupata, umeyumba, imani yako umeyumba juu ya ukiwa, juu ya ukosefu, juu ya njaa, juu ya kuona upate kila ambacho ulikuwa nakitarajia. Leo imani yako imecheza kabisa. Bwana akuhurumie sana. Usicheze, imani yako isiyumbe yumbe kwa ajili ya jaribu fulani. Wakati wa jaribu lako mkaribie Mungu sana, utatoka kuwa mshindi. Maana maandiko yanasema yule ambaye atakayevumilia mpaka mwisho ni atakayeshinda. Lakini ukianza kuvunjika moyo, ukianza kuacha kuomba, ukianza kukatika nguvu, utashindwa, utashinda. Bwana aturumie sana. Basi wakakusanyika, wakapiga piga firimbi, wakapiga mabaragumu, watu wote wakainama chini bila sanamu ya mfalme. Walipoinuka wakaona Meshaki, Shadraki, Abednego wamesimama imara, hawatikisiki, hawana woga. Wakaenda wakamwambia mfalme, mfalme, wale vijana watatu wamekataa kuabudu sanamu yako, na ulisema kwamba yeyote mwenye ataabudu sanamu yako atupe katika moto. Mfalme akasirika sana, akawapatia shansi ya mwisho, akawaambia mwende muwaambie, pengine hawakusikia, maana alikuwa anawapenda, pengine hawakusikia, mwende muwaambie kwamba wajitayarishe, wakisikia hiyo firimbi na baragumu waabudu ile miungu. Wakakataa. Wakamwambia mfalme, mfalme, hatuhitaji hata kukujibu, hatuhitaji kukujibu kwa sababu sisi kama sisi wa ambao tunamwabudu Mungu wa kweli, hakuna siku tutaabudu sanamu. Hiyo sanamu yako hatutaiinamia, hatutaiabudu, na Mungu wetu tunayemtumikia daima, imani.
Tunaamini atatuokoa na huo moto, na atatuokoa na mikono yako we mfalme. Na Mungu hata kama asipotuokoa, sikiliza vizuri, hata kama Mungu wetu asipotuokoa, hatutaiabudu sanamu yako. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Mpendo unayenisikiliza, mpendo ambao utasikiliza hili neno, jua kwamba wakati wa shida, wakati wa majaribu, wakati wa magonjwa, usimwache Mungu wako. Upone usipopona, Yesu abakie mwokozi wako. Ubarikiwe usipobarikiwa, Yesu abakie mwokozi wako. Uinuliwe usipoinuliwa, Yesu abakie mwokozi wako. Yaani wakati wowote ule unaofaa, wakati usiofaa, Mungu wako abaki Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kama Meshaki, Shadraki na Abednego, hata kama Mungu wako hatatuokoa, hata kama Mungu wetu hatatuokoa, hatutaiabudu sanamu yako. Tutakubali tufe, lakini tukufe tukimwabudu Mungu wetu. Haleluya. Vumilia mpaka mwisho dada, vumilia mpaka mwisho kaka, vumilia mpaka mwisho kijana unayenisikiliza, utashinda. Mungu wako hatakuacha. Hao maadui unaowaona hautawaona tena. Mitego wanaokutegea wataianguka ndani wenyewe, kwa maana Bwana atakupigania. Kwa maana Mungu wetu ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika wala kugeuka. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema wakati mfalme alisikia alikasirika sana, akatuma watu shujaa wenye nguvu katika jeshi lake wawashike. Wakawashika. Walipowashika wakawafunga, wakawaambia kwanza wavae mavazi yao, kofia, makanzu zao, kila kitu wakavaa. Alafu wakawafunga mikono na miguu. Walimaliza kuwafunga na mikono na miguu, wakawatupa katika lile tanuru la moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni moto gani unaopitia? Jaribu gani ambalo limekuwakia kama moto? Uliambia lile jaribu ya kwamba Bwana nakuja kukutosha katika hilo jaribu, katika huo moto wa hilo jaribu. Jina la Bwana libarikiwe. Vumilia tu, shikamana, lakini ngojea Bwana. Mwambie lile jaribu, wewe jaribu langu, Bwana nakuja kuniokoa na wewe. Amena. Basi walipowatupa katika ule moto, wamefungwa mikono na miguu. Pengine baraka zako zimefungwa. Umefungwa mikono na mguu, blokaje, kila kitu kimefungwa, hakuna kile kinaendelea. Unaangalia mbele, nyuma, juu, chini, kila kitu hakiendelee. Unajaribu hiki kinakataa, unajaribu kinakataa, unajaribu kinakataa. We shikamana tu na Mungu wako. Uambie lile jaribu, wewe jaribu, sikiliza. Uende, usipoenda, Mungu wangu atabaki Mungu, nitamsifu wala sitamwacha. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko yanasema ya kwamba Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego walipotupwa ndani ya moto, huyu Mungu asiyewaacha walio wake alishusha malaika kutoka mbinguni akatangulia ndani ya ule moto. Waliingia, malaika ameshatangulia, nguvu za Mungu zilishashuka mahali hapo, huo moto umeisha nguvu. Haleluya! Muda unakuja ambalo hilo jaribu ambalo linakuakia kama moto litanyamaza kimya, litageuka kwa baridi. Mungu ataleta jibu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya! Mpendwa, Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwema sana. Maandiko nasema walipoingia ndani ya moto, zile kamba, kwa maana uwezo wa Mungu ulikuwa umetangulia, malaika wa Mungu alikuwa ameshuka, zile kamba zilifunguka. Zilipomaliza kufunguka, wakawaona wakitembea ndani ya ule moto. Jina la Bwana libarikiwe. Utatembea katika jaribu lako, watu watakuona ukitembea katika jaribu lako, ukiimba nyimbo za ushindi. Umelishinda ile jaribu na Bwana amejitukuza katika maisha yako. Shikamana na Mungu wako. Usiabudu miungu kwa ajili ya jaribu ambalo uko unalipitia leo hii. Usiabudu sanamu. Sanamu inaweza kuwa ni nini? Sanamu inaweza kuwa dhambi fulani ambayo umeingia ndani, ama shetani kuna kutega ili kwamba uingie ndani kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya jaribu ambalo unalipitia. Pengine unaambiwa, oh, umeona umeteseka sana muda mrefu, sasa unaona afadhali umeenda kwa madaktari, hospitali haupone, umeenda tumia dawa haupone, acha tukupeleke kwa waganga, wachawi, watakutibu utapona. Umeanza kutafutia msaada katika miungu kuliko kumtegemea Mungu wako.
Bwana turumie sana. Danieli walisema Mungu atuokoe ama asipotuokoa Mungu atabaki Mungu. Na wewe ambia ile jaribu lako na wale watu ambao wanakujia, waambie Mungu aniokoe, asiponiokoa aniponye, asiponiponya Mungu atabaki Mungu wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Simama imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Pengine uko dada, hauna pesa, umekosa sabuni, umekosa mafuta, pengine ni kazi, uko kazini unafanya kazi, alafu siku hizi shetani ameleta pepo ya kuingilia katika mabosi wa maofisi wa makazi mbalimbali, wanataka kuwatumia wamama na wadada ambao wanafanya kazi ofisini, wanafanya kazi nao, wanataka wawatumie, wawause. Bwana turumie sana. Usikubali shetani akutumie kwa sababu unatamani kupandishwa cheo, kwa sababu unataka kupata kazi. Ukubali ufanye dhambi ya usherati. Uwe ni mama una mume wako, lakini uko kazini, sijui supervisor wako, sijui director wako, anaanza kufanyisha uzinzi, usherati kwa sababu wewe unaogopa kufukuzwa kazi. Bwana kurumie sana mama. Bwana kusamehe sana dada. Kama umeshafikia katika hiyo jaribu na umeanguka, mrudi Mungu leo, mwambie Mungu akusamehe. Ya dunia hii yasikutenge na upendo wa Mungu. Maana katika dhambi unayoifanya umepoteza baraka yako, umepoteza utukufu wako, umepoteza uhusiano na Mungu, na umo umo mwa hiyo dhambi unafanya umo kuna mauti ya milele. Bwana akusamehe sana. Usikubali hata kidogo huyo bose wako akuwe sanamu ambayo utaenda kuabudu, uanze kusharatika, uanze kufanya uzinzi kwa sababu unaogopa nitafukuzwa kazi. Basi nikikataa watanifukuza kazi, nitaishi hai. Utaishi kama Mungu wako unamheshimisha, hata kubali ukufe na njaa. Daudi akasema, tangu utoto wangu mpaka leo uzee wangu sijaona mwenye haki akifa na njaa akiombaomba chakula mtaani. Bwana asifiwe. Maandiko anasema Danieli walipowatupa ndani ya moto, malaika alishuka, mfalme akashituka akasema what? Neno la kwanza, wale ambao waliwatupa ndani ya moto, huo moto uliwaramba, uliwachoma wao. Na Danieli wenyewe hawajafika hata ndani, Meshaki hawajafika ndani ya moto. Bwana asifiwe sana. Maadui wanaokutega mitego watakutangulia katika ile mitego, wataangua katika mitego yao wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana Bwana atashuka katika ile jaribu lako, na wao wanakutega mitego, lakini wao wataianguka ndani. Maana Mungu wako ukimtegemea atakutangulia katika ile jaribu, atakupigania. Isitoshe miaka unamaliza mwele jaribu, shikamana tu na Mungu wako, maana utashinda. Bwana asifiwe. Mfalme alipoona ule mtu watatu akasema, na amefanana mwana wa Mungu. Tulitupa watu watatu peke yake, na huu wa nne ni nani? Na amefanana mwana wa Mungu. Watu walikuja wakaanza kutazama ni nini inaendelea hapa. Haleluya! Wakati Mungu atashuka katika jaribu lako na kuleta jibu na kunyamazisha ule moto, watu watakuja kutazama, hawataamini. Haleluya, hawataamini. Bwana Yesu asifiwe. Watashangaa sana, kwa maana Mungu anakuja kushangaza. Mungu anakuja kushangaza, na wale wataona watashangaa, watajua Mungu wako ni nani. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akaenda karibu na ile tanuru la moto, akawaita, akawaambia, Shadraki, Meshaki, Abednego, watumishi wa Mungu aliye hai, njoo mtoke ndani ya moto. Wakatoka, waliwatazama, nguo zao hazikuugua, nywele zao, mnajua vile nywele zinashika moto, hazikukuwa na harufu hata ya moto. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakapokujibu, harufu ya yale mateso, harufu ya ile moto haitaonekana kwa maisha yako tena. Jina la Bwana libarikiwe. Maandiko nasema ya kwamba Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego, tafadhali niko nasema Danieli maana tuliongelea Danieli jana, lakini ni watumishi wa Mungu wote. Alafu Meshaki, Shadraki na Abednego wakatolewa ndani ya moto. Walipotolewa ndani ya moto, sikiliza, wanaokutega mitego wataianguka ndani wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Si wewe utatenda yale, Mungu mwenyewe atakutetea. Mungu mwenyewe atakupigania. Sikia, kisasi ni cha Mungu. Usijilipishe kisasi hata siku moja, achia Mungu. Bwana asifiwe. Wewe wasamee, wewe waache, Watoshe kwa moyo wako, watue kabisa, usiwabebe. Kama kuna watu umebeba walikutendeaka mabaya, walikukoseaka, sikia, wakati unabeba watu ndani ya moyo wako, hiyo peke yake inaweza ikakuua, itakuletea magonjwa, blood pressure, diabetes, utapata depression, trauma, utapata magonjwa ya kila, hata kansa, magonjwa ya kila aina itakupata kwa sababu umewabeba watu. Watu yao maadui wako, uone kwamba hawaishi, kama hawako, uhesabu kwamba hawako. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kisasi kiachie nani? Mungu wetu atakulipishia kisasi mwenyewe, maana Mungu wetu ndiye anajua kutulipishia, si wewe. Bwana asifiwe sana. Alinitendeaka hivi na mimi nitamtendea hivi. Hapo sasa nyote mnakuwa wenye dhambi, unamkosea Mungu, umekuwa kama huyo. Kitu utafanya yule adui yako, kama unamjua maadui wako wale wote, uwasamee na uwatue, uwaachie Mungu, alafu Mungu mwenyewe atakulipishia kisasi. Mfalme akaamuru waletwe wote, wakatupwa ndani ya ule moto, kawaramba kawamaliza. Jina la Bwana libarikiwe. Alafu mfalme akasema, nikisikia mtu yeyote anaongea vibaya Mungu wa Danieli, Meshaki, Shadraki na Abednego, atatupa katika ile tanuru la moto. Maana Mungu wa Danieli ni Mungu, Mungu wa Meshaki na Shadraki na Abednego ni Mungu ambaye aliwaokoa na ule moto. Huyo ndiye Mungu wa kuabudiwa. Bwana asifiwe. Haleluya. Mungu wako ataabudiwa wakati anakutendea, ukivumilia mpaka mwisho na ukishinda, watu watajua kwamba Mungu wako ni Mungu. Bwana asifiwe. Kisasi ni cha Mungu. Mungu anakuja kupigania na maadui wako watafungua macho waone, watashangaa, maana Mungu anakuja kukushangaza. Vumilia mpaka mwisho mpendwa, usikubali jaribu lako likutenge na Mungu, lakini acha ili jaribu likufanye umkaribie Mungu, likufanye umtafute Mungu, na wakati unamtafuta Mungu katika jaribu lako, Mungu naye atakukaribia, na ni hapo unajijogezea ushindi wako. Bwana akubariki, Bwana akuzidishie na akuongezee imani, uwe mshindi katika jina la Yesu. Amen. Bwana akubariki.